Mwanangu, sitawahi kuacha tena, sitawahi kuacha tena kwa maisha yangu yote, sitawahi kuacha tena mwanangu, kufa kupona. Wewe ndio kila kitu ya maisha yangu, wewe ndio uzima wangu, wewe ndio uhai wangu. Chochote utakachohitaji kwa maisha yangu nitakufanyia, chochote hujafanyiwa, chochote sijakufanyia nitakufanyia kuanzia sasa. Kila kitu nimeinvest, zote ni zako na zinaandikwa kwa jina yako mama yangu. Popote nitakapoenda, Canada tutaenda, mandege tutapanda, magari tutapanda, majumba tutajenga. Mungu umenisaidia. Daktari, asante na kushukuru.
Unajua nilikwambia kwamba nitakupea zawadi. Nafikiri unakumbuka.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Sasa unafikiri siku ya leo ndio inaweza kuwa siku kuu mimi naenda kukupea ile zawadi yako. Na utatulia, yes.
Daktari, kitu ya kwanza ulikuwa umemwambia, umemleta kwa, unataka kumpea zawadi kubwa kushinda nyumba, kushinda gari, kushinda mashamba.
Kushinda gari
Hii ni zawadi gani umekuja kumpatia ndani ya maji mengi hivi?
bila shaka. Asiwe na wasiwasi.
Director, unaona tuko kwa maji?
Sehemu kama hii ndio sasa naweza kujua hii zawadi inaweza toka pande gani. Na mkiona area hii, hii ni area ya mambo mengi. Ni area ya mambo mengi sana. Na msifikiri hii area ni mchezo. Msifikiri hii area ni mchezo. Hapana, mambo mengi sana uwanga inatendeka hapa, vitu vinafichwa, vingine vinafichuliwa. Madaktari kama sisi wanatoanga vitu mingi hapa ndani. Kwa hivyo kuna zawadi, na zawadi nafikiri itakuwa tu hivi leo.
Hivi leo ama sasa hivi?
Itakuwa ni hivi leo sababu bado tunaendelea kwenda. Nikisema sasa hivi bado sijaipokea hapa mahali niko na mahali tuko. Kwa hivyo ni hivi leo zawadi ataipata. Tena utafurahia.
Okay.
Inashinda gari, inashinda majengo na kila kitu. Bila shaka utafurahia hiyo zawadi. Sio hivi hivi. Yeah.
Nitashukuru sana daktari.
Yes.
Okay.
Tutakuwa tukienda tu pole pole.
Niko nyuma yako kabisa. Kila kitu yenye umeniambia nimeona.
Yes.
So sina hofu na sina shaka na chochote utakachoniambia ndicho nitakachotii.
Sawa sawa. Hapo bila shaka tunaenda tu hivi pole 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 pole, tukifika kwa zawadi yenyewe sasa nakwambia basi leo hii mambo ndio hii. Lakini kwa yale
Guys, tuko kwa maji mingi na kelele mingi, so mtaniwia radhi because of hizi makelele mingi.
hapo sasa maji lazima iwe mingi na pia kelele iwe mingi ya maji, na sisi pia lazima tunaongea kwa sababu tutaelewana. Bila shaka hata hiyo maji unaweza stukia wakati wake inasalimu amri. Ya, kelele siwe mingi hadi tumalize mambo yetu, nipeane zawadi yenye nilikuwa nataka kupeana kwa dada yangu, kwa msichana yangu.
Na daktari, nikuulize, unaona sehemu kama hii, mi najua mazingaombwe mingi hufanyika mahali kama hii.
Yeah. Yes. Yeah.
Watu sacrifice, watu wanawekwa kwa maji, watu hufanyia watu vituko mahali kama hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna mawe mingi, kuna maji mingi. So kunaweza kuwa bado kuna vifungo zenye walikuwa wamenifunga bado.
Hapo vifungu ulikuwa umefungwa, nafikiri ndio ile tulivunja vunja yote, ndiposa maana kila kitu kinaonekana peupe juu ya uwezo wangu. Na hakuna chochote nilivunja vyote.
So ulizivunja?
Sasa ndio maana kila kitu kinaonekana. Ndio maana hata hiyo zawadi niliona nikasema basi ndio ile.
Au uliona wewe?
Niliona na najua ni zawadi yake.
Ni yake kabisa.
Ni yake kabisa.
Aha.
Na atafurahia.
Okay.
Yes.
Nitashukuru sana daktari.
Yeah.
Sasa mimi ni kufuata tu yote yenye utakayoniambia.
Okay.
Na subiri hiyo zawadi. Na isubiri kwa hamu sana, nikutane nayo nitafurahi.
Daktari, unajua sasa wewe ndio unafaa ututangulishe ndio tujue tunaendaje.
Tunaenda moja kwa moja mpaka mahali.
Tunaona ni kama tumefika mwisho wa barabara. Director, sijui kama unaweza onyeshana.
Basi tungali tunaendelea bado tu mpaka mwisho wa reli ni mahali kuna zawadi. Tutakuwa tu tukienda tukitembea pole pole. Nafikiri zawadi yenyewe ataipata. Na akiipata nitamwambia hiyo zawadi anaipokea kivipi.
Okay.
Kwa hivyo asiwe na wasiwasi.
Okay.
Yeah. Kuja tuende njia hii. Hii ndio njia mahali kuna zawadi. Yeah.
Sawa sawa daktari. Sisi sawa sawa daktari.
Tuende taratibu pole pole.
So hizi vitu tunashindwa ni gani? Hii ni mambo yenye sijai tembea ndani.
Nashangaa.
Sijaona maneno kama
Naelewa kwanza Kwanza umetoka Canada, vitu ndio hizi unazurura, but tuna daktari anajaribu kukutafutia vitu zako urudishiwe. Leo ni siku ya pili na unaona bado mambo iko sawa.
Mazingaombe ni mengi, lakini yote tumepambana nayo, haiwezi kitu, hayawezi chochote.
Daktari.
Tuelekee.
Daktari, na huku kunakaa aje?
Yes. Usiwe na
Mimi tangu nizaliwe sijawahi fika mahali kama hapa.
Huku ni chemichemi ya maji.
Mnaona maji, director, can you zoom?
Sijawahi tembea mahali kama hapa.
Ya?
Sijawahi, hata nashangaa niko wapi.
Unaona mahali kama hapa?
Sijawahi fika mahali kama hapa.
Sawa sawa.
Tangu nitoke Canada siku mbili, umenitembeza sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Simama hapa hivi uangalie.
Sasa mahali kama hapa sijaona.
Ya. Unaona ng'ambo ile? Ng'ambo hiyo sasa ni watu pia wanaishi huko. Ukiangalia kuenda chini, hii ni baharini. Ni bahari, tuseme inaweza kuwa bahari Hindi. Ni baharini kubwa sana, na pia unaweza pata hata majahazi zinapita hapa ndani, na pia watu hufanya kazi kwa hapa, lakini mazingaombe ndio mingi.
Mazingaombwe.
Mizimu huko hata ndio inaishi na kila kitu. Hapa mahali umesema maji ikiteremka, ile ya mkato inakata hapa hivi. Kukiwa jua imewaka, unapata maji yameisha, yamerudi kwa laini yake.
Jameni, hii ni mambo gani hii yenye nimetembea ndani?
Umeona sasa? Yes, uangalie vizuri taratibu.
Jameni.
Na ukikanyaga kama kule ndani, unaweza ingia mguu ingie ndani na ushinde
Hey.
Kuwa careful.
kujitoa. Mahali kama pale.
Uzuri tuko na daktari anaweza kutoa.
Wacha nitangulie tuende. Mnakanyaga sehemu nzuri.
Mimi sijawahi fika mahali kama hapa.
Kuja hivi taratibu. Mpita hapa taratibu.
Sijawahi fika sehemu kama hii, ni mara yangu ya kwanza.
Utajua leo. Tuende pole pole.
Nami niko nyuma yako na niko na imani na wewe.
Basi. Njoo tuende taratibu.
Kila mahali utaniambia tuende nitaenda.
Tufike tu bila kuchoka. Hapa kuna maajabu mengi.
So daktari, zile ni nini? Kama zile ziko kwa magunia zile.
Daktari, mbona tunaenda kwa mtu anaomba?
Zile ni nini?
Unaona yale? Yale hiyo ni mawe ambayo yanaishi ndani ya maji. Ukiangalia vitu kama ile sasa kutoka chini yake huko ndio mizimu inaishi.
Daktari. Daktari, kwa nini tuna interrupt karibu na mtu anaomba hapa?
Yes.
Kuna mtoto anaomba.
Au msiwe na wasiwasi.
Kwani anafanya nini pale? Hapa ni penye mtu anaweza kaa kweli?
Miujiza ya wacha nikwambie msichana wangu. Unaona miujiza ya misimwi, hii ndio kazi yao.
Ama hii ni mashetani? Ama ni mashetani?
Kazi ya giza, hii ni njia moja ya giza.
Usi ni mtoto anaomba.
Guy.
Ule mtoto sasa ndio nitawaambia. Huko tunafika na bila shaka mtajua yule mtoto ni nani.
Ameamua kuja kuomba hapa. Sasa anaomba mizimu ama anaomba nini? Kwa bahari.
Yule
Anaomba nini hapo?
unaona sasa? Huyu sasa anaomba ile mambo mizimu ya giza.
Kuja hivi. Wacha ukanyaga kwa maji tafadhali.
Usikanyage kwa maji, unaweza stukia umevutwa na kitu fulani hapo.
Hapa ndio kuna water spirits zenye huwa zinapoteza watu.
Hapa sasa ndio kuna maneno.
Sasa si ule mtoto wa wenyewe amepotea pale.
Kuja tuende. Utapita
Mtoto wa nani huyu anaweza kaa mahali kama hapa?
huyu mtoto sasa ndiye anaomba mizimu, wewe kuja tuende.
Mzimu?
Anaomba mizimu?
Anaomba mizimu. Ndio maana wakamleta hapa.
Yeah. Hapa ndio mahali penye huwa wanaombea.
Halo msichana. Habari yako?
Nini akina nani?
Wacha kuuliza sasa na kina nani, habari yako kwanza.
Nani amewatuma?
Guy.
Unaona?
Mbona mnanikatizia maombi?
Unaona kwanza hata hiyo nywele? Hiyo nywele sio nywele sawa sawa. Ina maana yake ile sasa ni mitutu mitutu ya nyoka nyoka.
Nani amewatuma?
Ni mashetani.
Sasa kwa hivyo ye,
Hizo ndio mashetani zinaishi kwa bahari ama.
Mnataka nini?
sasa hapa ndio mashetani.
Mbona mnanikatizia maombi yangu?
Usiwe na wasiwasi.
Ama si binadamu huyu.
Nataka kwanza uongee na mimi.
Mnataka nini?
Daktari, huyo si binadamu.
Nani amekutuma?
Mnafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Huyo si binadamu.
Nimekuja maombi yangu.
Daktari, mbona unamuuliza mnafa kwani yuko peke yake ako na mashetani ama?
Simama.
Huyo mtoto sasa ni mwenye amepata mafunzo makali sana na ni mtoto mdogo. Ukimpima anaweza kuwa takriban na miaka 16.
Unataka nini?
Ako na 16 years.
Sikiza, huyu mtoto ako na miaka 16
Na
Uko na
vile mimi
ameingizwa kwa
16 years.
namuona.
mashetani ama?
Ndio.
Juu tunaangalia mavazi zake pia.
Na mnataka nini hapa? Nani amewatuma?
Huyu mtoto kuna nyanya yake.
Mbona mnanikatizia maombi?
Kuna nyanya yake, huyu mtoto amemsumbua sana.
Anaomba hapo nini sasa saa hii? Hii ni area msichana mdogo kama huyu anafanya maombi hapa ya kishetani.
Sasa vile huyu mtoto amemsumbua, wacha nikwambie, huyu msichana ni msichana ambaye amekuwa na shida sana. Vile huyu mtoto amekuwa na shida, hata kifanya nini na hata toka kwa hii msimu.
Unataka nini?
Uliza daktari.
Daktari msaidie, daktari saidia.
Unataka nini? Nani amekutuma?
Mimi nataka ngoja kidogo.
Huyu mtoto msaidie atoke kwa njia ya kishetani yenye ako ndani.
Wewe mahali uko hapa hapa staili. Na sitaki ukuje kuendelea vitu kufanya vitu kama hii.
Mbona nisiendelee na hapa na kujanga?
Ngoja, unisaki ukuje
Unakujanga hapa?
Eh.
unakujanga hapa ndio unakujanga eh? Mimi najua walikutuma hapa ili ukuje kuanza kuabudu abudu miungu yao hiyo, na itaweza kukusaidia.
Unataka nini?
Mimi nataka nikusaidie mtoto.
Nani amekutuma?
Mimi nataka nikusaidie.
Daktari, huyu ni mtoto wa aina gani?
Huyo mtoto nikifikiria nyuma kidogo, huyu mtoto ni mtoto ambaye alizaliwa. Alipozaliwa mama yake aliambiwa ya kwamba mtoto wako ameaga.
Ni ukweli mama yake alienda kukuzaa akakufa?
Alikufa last year.
Mama yake alikufa last year?
Ndio.
Na babako?
Pia.
Bila shaka vile anasema hivyo, hakika aliambiwa, mama yake aliambiwa mtoto wako amefariki. Sasa tunasikia mambo hapo yanachanganyikana.
Daktari, nikuulize.
Yes.
Watoto wa siku hizi ni watundu sana. Sasa mtoto kama huyu anaweza anza kuingia kwa njia za kishetani, njia za kimapepo.
Ndio
Unaanza kuomba njia za kimapepo.
Ndio maana nakwambia sio kwa kupenda kwake, ila tu ni njia kimisimu, anatumiwa.
Anatumiwa.
Anatumika.
Yes. Na naendelea kukuambia huyo mama vile aliambiwa mtoto wako amefariki, huyu mtoto mama alitoka hospitalini akijua ya kwamba mtoto wake alifariki, lakini mtoto alichukuliwa akaenda akauzwa kwingineko. Mahali aliuzwa, wazazi wake waliaga. Wazazi wake waliaga.
Waliaga last year.
Yes.
Kwa ajali ya barabara.
Ni wao walikuzaa ama unajua ulikuwa umenunuliwa kwa hiyo familia?
Wao ndo walinizaa.
Ai, daktari.
Mtoto hataweza kujua, anajua walimzaa juu hakunyonya na alijipata mahali ananyonyeshwa hapo, basi ndio anafikiria walimzaa. La, sio hivyo.
Daktari, saidia huyu mtoto.
Na nitazidi kumwambia
Saidia huyu mtoto.
Huyu mtoto bado nikienda kukuambia huyu mtoto vile mama yake alienda, huyu mtoto alistahili auawe
Jamani.
kutoka mahali alikuwa amepelekwa.
Mtoto mdogo auawe.
Yeah.
Kwani utu ulienda wapi kwa wanadamu?
Lakini walipoona Utu mahali ulipo ni kwa shetani, na shetani mwenye mambo mengi, mambo kama hayo afikiri. Walipoona wameanza kunufaika kutoka kwa mama mzazi wa huyu mtoto ambaye mama ajui mtoto kwa mama mtoto wake ako. Wameanza kunufaika na utajiri kutoka mahali huyu mama yake ameenda huko nchi za ng'ambo. Walianza sasa wakamsamea mtoto asimuue. Wale wazazi wake walipomuua, walipokufa kwa ajali ya barabara, ilibidi mtoto arudi kwa nyanya yake. Nyanya yake ndio mwenye mazinga umbwe.
Sasa nyanya ndio anamuingiza kwa hizi vitu zenye anafanya hapa.
Sasa kukufichulia Sasa kukufichulia ni kwamba ya kwamba unaona, nikifikiria nyuma kidogo jinsi ya uwezo Mwenyezi Mungu alinipea. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 2010.
Tokeni, nataka kuendelea na maombi.
Unaweza kumbuka tarehe hiyo?
Nini?
Unaweza kumbuka hiyo tarehe?
Kumbuka hiyo tarehe.
Nini imehappen?
Unataka nini hapa?
Hiyo ndio siku yenye nilienda
Tuliza kidogo msichana.
Daktari, nani amekutuma hapa?
kujifungua.
Yeah.
Kweli?
Tokeni hapa niendelee na maombi.
Hiyo ndio siku yenye nilienda kujifungua.
Yes.
Wewe ulikuwa na mtoto?
Nilikuwa na mtoto, nilimaliza shule.
Hebu kuja.
Bas.
Nikaenda college, sasa nikaenda hospitali kujifungua.
Walai.
Lakini waliniambia mtoto wangu 2010 tarehe 10.
Walikwambia mtoto wako ame?
Waliniambia mtoto wangu amekufa.
Ba, sasa hapo
Walai.
Niliambiwa hivyo.
Daktari, umejuaje?
Huyo mtoto kulingana na nguvu
Niliambiwa mtoto hayuko
Mpaka tarehe.
nilizopewa na Mwenyezi Mungu, lazima naona chochote.
Mpaka tarehe.
Hiyo sasa siku hiyo
Director, hebu zoom huyu mtoto na huyu.
Guy.
mtoto wako Yeah.
Hebu saidia huyo mtoto tuone kama ni yeye ama.
Mimi nakwambia mtoto huyo, sikiza wewe.
Guy.
Wewe huyu mtoto
Inaweza kuwa damu yangu.
Unafanana.
Tokeni hapa, niendelee na maombi yangu.
Anaweza kuwa damu yangu. Juu tarehe kama hiyo mimi ndio
Ribosi.
Asianguke.
Guy, daktari.
Ataanguka, kuja ushike.
Mtoto wako sasa ndio huyu.
Daktari.
Guy,
Yeah.
Ataanguka.
Wewe sasa Ribosi.
guy.
Inua kidogo mtoto. Inua yeye taratibu.
Asianguke.
Atasema mapepo yote yapotee.
Niko kuja hapa mbele.
Yateketezwa katika jina la Yesu.
Mtoto wangu. Mtoto wangu. Huyu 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 mtoto wangu. Amuoni ananifanana. Amuoni. Mtoto wangu. Huyu mtoto wangu.
Nani?
Huyu mtoto wangu. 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 Amuoni vile ananifanana.
Hebu tulie daktari atuambie kwanza.
Hey, huyu mtoto wangu.
Wacha tukue sure.
Huyu mtoto wangu.
Unaona msichana Huyu ndo mama yako.
Mtoto wangu. Wangu.
Huyu ndio mama yako mzazi.
Wacha kwanza tuone. Tulia kidogo.
Mtoto wangu. Umuoni ana masikio. Mama.
Karo.
Mama.
Huyu ndio mtoto.
Hebu tulia tuambiwe kwanza. Tulia tuambiwe.
Mtoto wangu, ona.
Yeah.
Ui, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Daktari.
Asante daktari, asante kunisaidia, asante mtoto wangu.
Kate. Karo.
Nimeteseka, nikajua sina hata mtoto, nilijua sina hata mtoto.
Karo. Karo. Karo tulia kwanza, unajua hata hajatengenezwa na daktari.
Ah, nilijua sina hata mtoto.
Karo tulia. Karo tulia.
Ui, ui, sina hata mtoto.
Wacha kwanza.
Unaona?
Ui, huyu ni damu yangu,
Daktari.
Yes.
huyu ni damu yangu.
Inakuwaje?
Yes.
Mimi sijaelewa kwanza. Yes, wanafanana lakini nataka nijue. Wewe si umesema uko na wazazi?
Huyu mtoto hata jua alikuwa nafikiri wale ndio wazazi wake. Ukweli wa maneno hujulikana leo kulingana na nguvu uwezo Mwenyezi Mungu alinipa. Huyu ndio mama wa huyu mtoto.
Ui, ui, mama,
Huyu ndio mama yako mzazi ambaye
Daktari, ngoja kwanza Karo, mtoto ni wako utachukua.
mtoto wangu.
aliambiwa ya kwamba huyu mtoto ameaga akiwa hospitalini, lakini alikuwa hajahaga mtoto, ni ile walimnyang'anya wakauza mtoto kwenda kwa hii mapepo. Sasa mali alienda, wazazi wale wenye mtoto alikuwa anazoea wakafa. Walipokufa basi wale wazazi, huyu mtoto akaona hakuna lingine, akarudi kwa nyanya yake mahali anaelewa. Yule nyanya yake ndio alikuwa akimtuma hapa kwa masinga umbwe. Unaona sasa naombea kwa msituni, kwa kichaka,
Umekuja kufanya hapa nini?
Niko wapi hata sijui.
madhabahu ya giza yale mimi navunja
Haujui kwenye huko?
Ah, mi
vunja.
Haki ya watu waliamua kunipotezea mtoto.
sijui nini nafanya hapa.
Ulikuwa wapi wewe uki?
Haya ni madhabahu yale ambayo mimi sitakangi,
Mi sijui.
Daktari.
ninavunja vunja kila wakati.
Sasa huyu unaishi na nani?
Naishi na nyanyangu.
Ukweli.
Huyo mama aliamua
Daktari.
Hii ndio zawadi nilisema nitakupea kubwa kushinda hata gari.
kunipotezea mtoto. Hey, hey, nimeamini.
Umeamini?
Nimeamini mtoto wangu. Nimeamini daktari. Nimeamini mtoto wangu. Nimeteseka nikajua
Yaani
Mtoto wangu
sitawahi pata mtoto tena.
aliambiwa mtoto amekufa.
kila wakati.
Walisema sitawahi tena. Nimehangaika. Nimekaa Canada.
Wacha daktari akutengenezee kwanza muombe.
Nimewasaidia. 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 Mtoto akiteseka.
Karo. Karo tulia.
Wamepeleka mtoto kwa mizimu.
Karo, wacha mtoto aombewe kwanza.
Wamepeleka mtoto kwa mizimu.
Karo tulia.
Ui.
Wacha mtoto aombewe kwanza. Daktari, unajua kuna kitu yenye ni ngumu hapa.
Yes. Ndio. Yes.
Huyu mtoto umesema yuko kwa mizimu.
Ako kwa mizimu.
Inakuwaje, itafanyikaje atolewe hapa na aombewe, muende mpaka kwa hiyo muone vile itakuwa.
Yeah. Mtoto kwanza, kitu cha kwanza mtoto atapata maombi. Juu hata hii nywele yenye amevaa sio nywele ya kawaida. Ni nywele yenye iko na mazinga umbwe fulani na ni mingi.
So mtu anaweza songa tu hizi color akiona it's just normal color.
Akifikiria ni normal color, lakini kumbe ni shida yenye amebeba kichwani. Mtoto hapa atafanyiwa maombi, alafu tutamtoa hapa, wataelekea waishi na mama yake. Kutoka hapo mama yake ataona kama ni Canada, wanaweza kusafiri na yeye salama salamini. Yeah.
Lakini wanafanana mpaka mdomo.
Hey.
Ukimwangalia mtoto ni mtoto wake. Huyu ni mwanawe bila kuficha.
Mtoto wangu, mtoto wangu. Nilijua nitakufa hivyo bila mtoto.
Daktari, daktari,
Wakasema sitazaa.
Yes.
nataka
Yes.
Kumbe kuna mtoto wangu mahali.
Karo tulie kidogo, utapima mtoto wako.
Hey.
Nataka daktari kuombea huyo mtoto, sawa?
Wacha tukae tayari kwa maombi.
Tuombee daktari.
Wacha tukae tayari kwa maombi.
Daktari, Kenye nataka ni muondoe kwa hiyo vitu na umukinge sasa hivi huyu mtoto, kwa sababu najua akitoka hapa lazima watamtafuta, na hiyo ndo nataka umukinge, umutoe ndani.
Yes. Ndio. Sawa. Hapo sasa namtoa kwa hii madhabahu yote na kila kitu itakuwa mzuri kabisa. Kitu cha kwanza tufanye maombi, alafu sasa tuanze mambo hiyo baadaye. Katika jina la Yesu. Baba, muondoe msimu. Baba, tazama haya, huyu mama amempata mwanawe. Na vile amempata namna hii imekuwa ni furaha kubwa sana.
Yes.
Na hiyo furaha tunaomba izidi kuendelea kwa hawa wawili, baba, mama na mwanawe.
Yesu. Yesu.
Kwa yale yote ambaye mtoto alikuwa akifanya kwamba akisukumiwa mambo ya msimu, naomba ichomwe katika jina la Yesu.
Goma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata hii nywele, ile vitu ambayo imefungwa huko Baba, iteketezwe katika jina la Yesu.
Oh, Yesu. Ikataa jina la Yesu.
Fire.
Chochote kile tutakachosema Baba, utuokoe na uwalinde kwa popote pale wanaweza kuwa wakienda.
Amen.
Machache ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Sasa nataka utasema mambo haya mara 7 mkirudia. Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha. Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha. Mara 7. Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha. Mara 7. Haya, tuanze.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Moja hiyo.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Ndio.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Ndio, ndio.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Ya tano.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Ehe.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha.
Yes, ya mwisho.
Mwanangu na mali yangu nimeyapata kwa furaha. Amen. Asante, asante.
Mubarikiwe.
Asante daktari.
Hadi mwisho.
Asante daktari. Asante daktari. Asante kutusaidia. Asante kunisaidia. Asante. Asante kunituliza roho.
Asante kwanza kwa kazi yenye umefanya mzuri. I feel like crying hata mimi mwenyewe unajua.
Turejee maisha yetu.
Mali si kitu ya maana kama kupata mtoto wako.
Hapo ni ukweli.
Hii ni kitu umempea yenye sijawahi ona kwa hii maisha.
Nilikuwa nime lose hope kwa maisha.
Kibali yake hata kama angepata kukosa mtoto sasa hakuna zawadi ya maana kuliko mtoto. Mtoto ametoka mbali.
Kuona.
Mtoto Ametoka.
kuacha tena.